Naam, waligani yetu wa Fety Media, time nyingine hii hapa nzuri, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kede kede kutoka huku na kule. Basi channel yako ni moja tu na si nyingine bali ni Fety Media. Kuna mengi tumekuandalia kwa siku ya leo, so hakikisha tu tunakuwa pamoja mpaka tamati ili uende kujinyakulia habari zote moto ambazo zina trend kwa sasa on this side. Yako mengi sana, yani mengi makubwa, siwezi nikaelezea yote, lakini kwa haya ambayo tutabahatika kuyazungumza kukuleteeni, basi muyapokee na muendelee kupokea siku hadi siku. Nikukumbushe kusubscribe kwa ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe ku turn on notification kwa ambaye bado huja turn on notification. Humu ndani bwana, leo tumeshiba. Au nikisema tumeshiba, unaweza nikasema kumeshiba. Kumeshiba kivipi? Kuna habari moto moto ambazo ukikaa ukizisikiliza mwenyewe hutojutia kuwa pamoja na sisi siku hii ya leo. Lakini nikumbushe pia kualika wenzio na wapate kujua Fety Media, wapate habari, burudani moto moto kama ambazo unakuwa unazipata wewe always. Niko ndugu yangu hapa, ndugu yangu habari gani?
Habari salama kabisa, kama unavyoona Mungu anasaidia, ya mambo yanakwenda. Yeah.
Naona mambo mazuri kabisa.
Yeah, Mungu anasaidia kwa sababu siwezi nikasema habari ni mbaya, ni nzuri sana kwa sababu kikubwa ni uzima tu. Kuna watu wanateseka sana, lakini Mungu ametupa uzima, ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Miongoni mwa issue kubwa ambayo imekuwa ikitrend all over this week hapa na wiki ambazo zimepita huko nyuma, zikimhusisha msanii ambaye amekutwa na mashtaka ya kujibu huko mahakamani dhidi ya unyanyasaji wa kingono ikiwemo kulawiti, ubakaji na vitu vingine vingi tu ambavyo amekutana navyo msanii wa Marekani, namzungumzia P Diddy. Naweza kusema ni icon pia wa Marekani wengi, ukifuatilia wanamuziki wengi wakubwa wamepita mikononi mwake, lakini kwa hii skendo ambayo imekuja ikawa imemchafulia hali ya hewa kabisa, imemchafulia kila kitu chake, na tumeona baadhi ya watu wengi kila kukicha wanazidi kuibuka kuzungumza waliofanyiwa na msanii huyo P Diddy. Lakini kibongobongo hapa kulikuwa na mengi skendo ambazo zikiwahusu wasanii baadhi ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuhudhuria katika nyumba ya P Diddy, ikiwemo Diamond Platnumz ashaizungumza yeye, na mmoja kauli ambayo ilikuwa imemtight au inamshikilia Diamond Platnumz ya kwamba tulikuwa kwa Diddy, tulifanya vitu vingi sana, lakini vitu vingine siwezi nikavizungumza. So hiyo kauli ikaja kumtesa baada ya Diddy kukutwa na makosa hayo ya ulawiti pamoja na ubakaji, na mpaka watu kupelekea kufikiria pengine behind the gram, behind the camera huku wawili hao kuna kitu kilikuwa kimeendelea kati yao na sicho kizuri, na ndio maana wanaogopa kabisa kuzungumzia. Lakini kumbuka ndugu yetu huyu alikuwa Diamond Platnumz, alikuwa anampiga picha wake ambaye ndo alikuwa ameenda naye kipindi hicho, ambaye alikuwa ni Lukamba, lakini sasa hivi yuko nje, sio mpiga picha wake tena. So Lukamba amekuja na intro ikionyesha like ana release ngoma yake au sijui kitu gani gani huko ambacho amekwambia kwamba everything ambapo mlikuwa mna wish ku know about issue ya kumhusu P Diddy with Diamond au with us ambao tulikuwa tumeenda kule USA, I'm going to talk katika hiyo kitu ambayo anakuja kuiachia soon. Unadhani kwa hatua hii au maamuzi ambayo amechukua Lukamba, unadhani yako ki manufaa zaidi upande wake au pengine kuna ukweli wote ambao anaona okay, this is right time, so let me talk, let me speak out, watu wapate kujua kipi kilichokuwa kinaendelea in deep, licha ya interview zote ambazo amekuwa akizifanya na akakanusha kwamba nothing kilikuwa kimetokea between them.
Kama unavyojua wasanii wa Bongo bwana, hii mimi nadhani ni issue tu ambayo yeye ameamua kwenda na upepo, lakini hatujui ni kipi ambacho kilitokea, lakini kimekuwa kuna kitu kimetokea, angeshaongea tangia muda kabla ya hii issue haijatokea issue nzima, ushaona. Kwa hiyo mimi na imani kabisa huyu msanii anataka aende na upepo kwa sababu ashaona huu ndo wakati wake. Ushaona, na nahisi anataka apitie upepo huo. Maana wasanii wa Bongo wengi sana wanapenda sana kwenda na trending, ushaona. Yeah.
Pia kuna watu ambao walikuwa na comment sana kwamba huyu tumpeni bia 3 4 5 atasema ukweli wote. Unadhani pengine kuna kitu ambacho kidogo Lukamba anakijua lakini anaogopa kusema kutokana kwanza na status ya mtu mwenyewe ambaye yuko katika humu ndani, ambaye yuko included, na mzungumzia Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Babu Tale, na yeye alikuwepo. Pengine kuna kitu ambacho anakificha, maybe kinaweza kuwa cha aibu kwa wote, kwa sababu akichafuka mtu mmoja wote mmechafuka, kwa sababu wote mmekuwa katika safari moja.
Wabongo wanakuambia tumpe bia. Yaani wabongo waga wanapenda sana kuna nini?
Kudanganya.
Sio tu kudanganya, yani kitu kikitokea, yaani wanapenda sana kukizusha, yani kiwe kitu kikubwa, yani mpaka mtu Ukubali kitu ambacho sio ambacho hujakifanya, ushaona? Ndio kitu ambacho kinatokea kwa wasanii wetu. Na
Nadhani kwa nini imezidi kuwa ngumu kwa wao kukubaliana na mazingira ambayo fans wao, I mean, wanakuwa na force kwamba hiki kitu kiko true, wasitufiche, let them speak out, tupate kujua tunawasaidia vipi.
sidhani kama kuna kitu ambacho kilitokea kwa sababu Diamond ni msanii ambaye, yani kwa uelewa wangu, Diamond ni msanii ambaye anajituma sana. Nia yote ni kutafuta collaboration, na kipindi kile alikuwa ameenda kufanya EP yake, ushaona.
Wao nadhani ni vitu vipi ambavyo haviwezi vikaongeleka nje kama anavyodai yeye kwamba tulifanya vitu vingi lakini kuna baadhi siwezi nikashare na ninyi. Ni vitu vipi ambavyo vina uzito kiasi gani? Kama collab angesema yes collab au kitu gani, lakini vitu ambavyo viko hidden ni vitu vipi?
Mimi nadhani labda ni masuala ya kutaka kuchukua tuzo za Grammy zile. Unajua kwamba yule jamani ana connection kubwa sana, ushaona. Ila sina imani kama kuna kitu kingine. Yaani kwa kitu kibaya ambacho kimefanyika, hata hiyo kauli yake asingeitoa mwanzoni, yani kwamba kuna vitu vingi vilifanyika. Asingeweza kuitoa kitu kama hicho. Ushaona.
Sasa ni pia ndio kitu ambacho kina mold kwa sasa.
Na yeye na watu hapa wameikata. Alisema kitu ambacho kilifanyika, vitu ambavyo vilifanyika ni yani vitakuja vitokee huko mbele. Ina maana kama tuzo hivi, ushaona.
Wewe ndio umesema kama tuzo.
Labda collab, yani
Lakini what if ndo kama hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi? Sababu ndo viko mbele sasa hivi, ni muda mrefu toka azungumze.
asingeweza kujua kwamba ati vitu hivi vya kishenzi ndio vije vitokee mbele. Asingeweza kuzungumza kitu kama hicho. Na hata angefanya vitu kama hivyo, asingeweza kusema kuna vitu vingi sana tulivifanya, asingeweza. Angesema tu nienda pale tukapiga collab nini fresh. Yeah.
Okay, umezungumzia upande wa tuzo hapo na kuna baadhi ya watu wameconnect na huyu Master J alikuwa amefanyiwa interview na kuzungumza kwamba okay, tumeona mafanikio ambayo Burna Boy aliyapata baada ya kukutana na P Diddy. Na mwisho wa siku ndo tunaona akaja kunyakua hiyo tuzo. Unadhani kuna lolote hii ambayo inaweza labda ikawa kama kweli okay Diamond Platnumz kufanya kitu chochote, that's why hata tuzo yenyewe alikosa, alipata mtu mwingine, na huyo mtu mwingine pia anahusishwa katika sakata zima ambalo linaendelea kwa sasa, kutokana pia na mapicha picha yanayoendelea, japokuwa tunakwambia ni vitu ambavyo vinaeditiwa, lakini bado watu wana assume ni vitu ambavyo viko real.
Ushaona sasa kama tuzo yenyewe hata hajaipata. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Kwa hiyo unataka kuniambia alipata tuzo alitoa kitu?
ndo anavyosema sasa mtu ndo anavyosema hapo hizo ni tuzo kubwa sana, ushaona. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba ni kitu cha kweli au vipi, kwa sababu hamna mtu mwenye ushahidi wa uhakika, ushaona. Hizo tu kwa sababu jamaa anahusishwa na hivyo vitu, ndio maana watu wanakuwa wanaunganisha matukio.
Lakini kuna watu ambao wanakuambia mtu yeyote yule ambaye anahudhuria nyumba ya P Diddy pale huwa hatoki salama. Sio salama ipi ambayo anaizungumzia?
Jamaa Burna Boy akasema alienda na bibi mkubwa wake, na maana naye bibi mkubwa wake kutoka salama au vipi? Kwa hiyo yani mimi sina imani na kitu kama hicho.
Tunaona Alina bi mkubwa wake ambaye pia ni meneja wake, Diamond pia Tale pia ni meneja wake, pengine walikuwa
Kuna rapa huko nchini Marekani ameongea kabisa, anasema yani ngozi nyeusi inapigwa sana vita, hususan pale ambapo mtu anakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo huwezi jua, pengine labda jamaa tu
Kwa hiyo ndio hiyo trick ya kutaka kumtoa katika ubilionea huko, mradi wasimame white collar always.
ya, kwa hiyo mnaweza mkamchafua huku mtu alafu kumbe kule yupo fresh.
Lakini kesi zinaonekana ni kesi ambazo ziko real kabisa, hizo chupa ngapi za Baby Johnson, mafuta nini na vitu vingine vingi vingi tu, inasemekana ni vingi kweli, na kuna baadhi ya wasanii wamekiri.
Sasa kama kwa ajili ya mtoto wake kupaka mafuta akitoka kuoga inakuwaje? Ya, kama hata mwenyewe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mafuta mtoto wake kupaka wakati wa kuoga, nashukuru.